Of the disciples. Praise the name of the Lord. And the Gospel of Matthew huwa inafunga na kuonyeshana mfalme ambaye amefufuka, a risen king, ambaye anasimama mbele ya wanafunzi wake na anatoa maneno ambayo iko na authority. So the king, the gospel, it closes with a strong statement of a risen king. Sio mfalme ambaye amekufa, sio mfalme ambaye hayuko, ni mfalme ambaye amefufuka. Bwana yetu asifiwe. Na anafunga kwa kusimama mbele ya wanafunzi wake akiwapatia jinsi wataendelea kuanzia mahali pale. Praise the name of the Lord. And one of the very key statement is in verse 18 of Matthew 28. Matthew 28 verse 18. Na mfalme anawaambia a very strong statement. Anawaambia hivi: And Jesus came and said to them, all authority in heaven and on earth has been given to me. All authority in heaven and on earth has been given to me. Tena verse 19 anawaambia hivi, therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the name of the Son, and the name of the Holy Spirit. Bwana yetu asifiwe. So anawaambia ya kwamba sasa mamlaka yote mimi ndio niko nayo. Mamlaka yote wapi? Mbinguni na duniani. So huyu mfalme anawaambia sasa mambo yote yako chini yangu. Ni kama rais akiapishwa, mamlaka yote ya nchi inakuwa iko chini yangu. Bwana yetu asifiwe. Inakuwa iko chini yake. Anawaambia ya kwamba, anawaambia hivi, sasa hii mamlaka yote mimi ndio niko nayo. Anawaambia ya kwamba sasa ninataka kuwatuma mwende wapi? To the whole earth. Na mwende mkafanye nini? Mkatengeneze watu wakuwe wafuasi wangu. Bwana yetu asifiwe. Mukaende mkatengeneze watu wakuwe wanafunzi wangu. Praise the name of the Lord. And before we go too far, I would like us to look this issue of a disciple. Who is a disciple? Ambao maybe tumeiona katika hii kitabu. Who is a disciple? From this perspective, who is a disciple? A disciple, we can say a disciple is a learner, ni mwanafunzi ambaye anasoma from the master. A disciple is a learner, anasoma from the master. Na one of the difference between a disciple na wanafunzi wengine kama wale ambao wako shuleni, ikifika yeye ni kujifunza, anajifunza continuously. Hakuna kufika mwisho aseme ya kwamba sasa nimefika mwisho wa kujifunza. Bwana yetu asifiwe. Mwanafunzi anasoma kila wakati, yaani masomo yake, this disciple, his learning process is a continuous engagement in the kingdom. Praise the name of the Lord. Another attribute ambao tunaweza ona kuhusu a disciple, tunaweza sema ya kwamba a disciple is a follower, ni mfuasi. Sijui kama that will be the best word Kiswahili, a follower. Sijui mfuasi kweli, anayefuata. A disciple is a follower. Na Yesu alionyeshana kumfuata, it's not a cheap thing. Unajua saizi nikikwambia unifuate, tunaweza ona tu ni kufuata, but the aspect of ya kufuata is not a cheap thing, kwa sababu anayefuata ina involve there are some things that you shall leave behind. Bwana yetu asifiwe. Ikifika ni kufuata, Ni kusema kuna mambo ambayo utawacha nyuma, ufanye nini? Unifuate. Na Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, nifuate. Mtu kama Levi, huyu Matthew ametuandikia hii kitabu, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni a tax collector. Na wakati Yesu alimwendea alimwambia ya kwamba nifuate, aliacha kazi yake akamfuata. Bwana yetu asifiwe. Mtu kama Petero alikuwa ni mvuvi wa samaki. Wakati Yesu alimwambia kwamba unifuate, aliacha hiyo kazi, akaacha, akaanza kumfuata. So when it comes to when we say we are following Jesus, being his disciples, then na mambo ambayo itabidi tufanye nini? Tuyaache. So following is not a cheap act. It is something that is involved leaving some things valuable behind us as we follow Christ. Ya tatu kuhusu mwanafunzi ni yule ambaye anafanya mapenzi ya Mungu. Bwana yetu asifiwe. Ni yule ambaye anafanya nini? Mapenzi ya Mungu, sio yoyote, ni mwenye ambaye anafanya mapenzi ya Mungu. Katika Matthew 12:49 and 50 tunaweza ona hiyo ni mwenye ambaye anafanya mapenzi yake. Tena katika Matthew 7:21 and 23 tunaona kuna watu ambao walikuwa wanasema Lord, Lord, wanasema Bwana Bwana, hata wanafanya mambo makubwa, lakini siku ya mwisho Yesu anawakataa, anawaambia mimi siwajui. Kwa sababu gani? Hawakuwa wanafanya mapenzi yake. So being a disciple is doing the will of God. Bwana yetu asifiwe. Tena tunaona Matthew anaportray mambo ya kuwa disciple. It is about obedience in his guidance and his lordship. Ni ile unakuwa obedient in his guidance and his lordship. Unakuwa mtu ambaye anatii mamlaka yake na unakuwa unanyenyekea chini ya his lordship. Bwana yetu asifiwe. So ikifika ni hawa wanafunzi wa Yesu, Yesu alitembea na wao for like 3.5 years akiwatengeneza wakuwe wanafunzi wake. Bwana yetu asifiwe. Na jana Dr. Kinoti akatuambia ya kwamba wakati watu walianza kukataa Yesu, wakati walianza kumkataa, ilifika mahali akaachana sana sana na public ministry, akaconcentrate on the making of the disciples. Praise the name of the Lord. For these disciples, they had been made to be the followers, to be the disciples of Christ. Na nataka kulipita a statement ambayo imementioniwa hapa na Dr. Odul ya kwamba the kingdom grows through disciple making. Yaani ufalme huwa una expand kupitia kutengeneza wanafunzi. Bwana yetu asifiwe. So one way we grow the kingdom is that we make disciples. So when we make disciples, we are growing the kingdom. Praise the name of the Lord. So wakati tunatengeneza disciples, that is one way that we do to grow the kingdom. Bwana yetu asifiwe. Sasa Yesu wakati alipokuwa amefufuka na ako karibu kwenda, akawaambia wanafunzi, akawaita, akawaambia ya kwamba mimi mamlaka yote sasa mimi ndio niko nayo. Tunaweza sema ya kwamba akawaambia mimi sasa ndiyo kusema. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia everything now it's under me. Na kwa sababu kila kitu kiko chini yangu, sasa I want you to do this. I want you to go and make people of all nations my disciples. Si nyinyi sasa nimewafanya disciples. Si nyinyi sasa ni muko, in other terms tunaweza sema kwamba the citizens of this kingdom. Now I want you to go and convert other people and make other people to be members of this kingdom. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na jana tuliangalia wakati tunasema ya kwamba the power of the king, tukaona All authority belongs to him. Na tukaangalia ako na authority juu ya nini, juu ya nini, juu ya nini. Sasa alikuwa anawaambia kwamba sasa yote mimi ndiyo niko nayo, na sasa ninataka kuwatuma mwende mkafanye watu katika mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Praise the name of the Lord. Sasa I will concentrate more on this verse. This verse 19 and 20. Inasema ya kwamba verse 19 and 20, go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Katika huu mstari kuna mambo manne, ama there are four action words that we can be able to see. This is what we call the Great Commission. And there are four action words that we can be able to see on these two verses. Ya kwanza aliwaambia waende. Go. The second one is make disciples. The third one is baptizing them. And the fourth one is teaching them. Bwana asifiwe. Lakini ile ya muhimu sana, ile the main action word is making the disciples. Na hii haikuwa a suggestion. It was not a suggestion. It was a command. Bwana asifiwe. It was not a suggestion that he was telling them, by the way, mkiona vizuri munaweza fanya watu wakuwe pia wafuasi wangu. Lakini it was a command, akiwaambia kwamba enendeni katika ulimwengu wote mkafanye watu wawe wanafunzi wangu. Bwana yetu asifiwe. So akawaambia kwamba mwende. Na hizi nne ndio nitajaribu kuangalia siku ya wakati huu. He go, he make, baptizing them and teaching them. Tukiangalia hii go, this is the acts of evangelism. Hii ni mambo na ile tunaita uinjilisti, ambao haikuwa pia akiwaambia by the way mkienda, ilikuwa ni ya kwamba ni kitu ambacho kinafaa kuwa intentional, kitu ambao kinakuwa intentional moves, kitu ambayo kinakuwa proactive moves, sio ya kwa sababu in case mkienda, ni mchukue hatua mwende. Bwana asifiwe. Sio, it was more of a command than a wish, because it was not that he was wishing waende wafanye watu wanafunzi wake. It was more of a command, waende wafanye watu wanafunzi wake. Bwana yetu asifiwe. Na ndio maana unapata kanisa tunasema ya kwamba tunaenda door to door, tunasema ya kwamba tunaenda mikutano ya nje, tunasema ya kwamba tunafanya a mass ministry. Kuna wengine Bwana anapatia mizigo ya kwenda mashuleni, yani anawapatia mizigo ya kwenda kutafuta watu ambao wamewapotea kwa njia moja, in a one step, kujaribu kuwalete tuwafanye wanafunzi wa Yesu, ama tuwafanye tuwaingishe katika hii ufalme wa Mungu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Hadi hapo tuko pamoja. Na wacha niwaambie, ikifika ni ku make disciples, it is not something that can happen in a single night event. Yani ukuje leo na you become overnight you become a disciple. It is a process. It is a process that can take even time to become. The more you are being worked on, you are becoming. You are not born, but you are made to be that disciple. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ya pili, the second one, or the second, or the other step, it is baptizing them, ama kuwabatiza. Hii tunaelewa sana.
Tunasema ya kwamba si hata tulikuwa na ubatizo last month, si ndio? Si tulikuwa na ubatizo. Sasa ubatizo, we normally say ya kwamba ubatizo, it is a physical or public declaration that Jesus is Lord. Hata tukibatiza watu, mtu akikuja pale kwa maji, ile maswali tunamuuliza swali ya kwanza ni ya kwamba anatuambia majina yake. Hata kama unamjua, hapo sio ya kwamba ninakujua kama nani tulibatiza juzi. Kama hata ukikuja hapo, hata kama anakujua unaitwa Marian, si hapo sasa sikujui. Bwana yetu asifiwe. Maana nina officiate nini? Na officiate ni ibada. Bwana asifiwe. Sasa hata kama nakujua, lazima wewe mwenyewe uniambie venye unaitwa. Hata kama najua unasema umeokoka, hapo unaniambia unaokoka. So nakuuliza wewe unaitwa namna gani? Ndio unaniambia naitwa Marian Muthoni. Nakuuliza umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Naweza kuwa ndio ninajua, lakini nataka wewe mwenyewe ufanye nini? Ukiri. Na baada ya kukiri hivyo, ndio maana sasa nakwambia kwamba kupitia ushuhuda wa kinywa chako leo ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana yetu asifiwe. So ni ile public declaration that we belong to the family or to the community of Jesus Christ. And this baptism, in those days it was defined to be a symbol, an outward symbol of an inner reality. Yani ni kitu ya kuonyeshana nje venye ndani kumefanyika. Praise the name of the Lord. So kama ndani kumekuwa na mabadiliko, hiyo tu kuingishwa kwa maji kutolewa, hiyo ni ya nje tu, lakini ndani ndiyo kunafaa kuanze kuonekana hayo mabadiliko. Na kwa sababu ya hivyo, it is a way to identify that we identify ourselves with the Christ's death, burial and resurrection. Bwana asifiwe. I would also see it as an initiation, yani ile sherehe inafanyiwa ya kuingisha watu katika community fulani. Unajua wakati vijana walikuwa wanatahiri kitambo kiasi, sijui kama bado inafanyika siku ya leo. Ukitahiri, ukitokea, vijana ambao ni wakubwa kukuliko wanakuambia ufanye nini? Walikuwa wanaitisha nini? Mrangano. Nasema step. Yaani unatoa pesa ya kuingiana na wao. Na hiyo inaweza onekana tu ni kitu kidogo, lakini inakuingisha katika vikundi vyao. Sasa hii baptism, we can be able to see it as an action ya kuinitiate watu to join into the community of believers. Praise the name of the Lord. So now wewe kupitia hiyo umeingishwa katika ufalme, community ya watu wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Through baptism you are being initiated into the family of the community of God. Bwana asifiwe. Lakini hapo sio mwisho. Unfortunately, hapo ndio huwa tunasimamia watu wengi. Ama kama sio sisi tumesimama, hiyo ingine tunaikataa. Tunasema hiyo ingine hatutaki. Bwana atusaidie. Watu wengi hapo ndipo huwa tunasimama. Tukihubiriwa kule nje, tukikuja kanisani, tukibatizwa, tunasimama hapo. But I want to submit to you, that is not the end. Praise the name of the Lord. Kuna ingine ya tatu, aya hiyo the other second step ya to make disciples. Na hiyo the other second step is what we call now teaching them. And what are we teaching them? Iko in verse 20. Teaching them to observe all that I have commanded you. Yani kuwafunza waweze Kiswahili Neno mzuri ya Kiswahili ni kutazama, si kutazama kweli. Tuwekee na Kiswahili ili niweze kupata neno hapo. Teaching them to observe that what I have commanded you. Kwa hivyo kuna part ambayo ni ya kufunza hawa ambao wameingia katika ufalme yale ambayo Yesu aliyasema tuweze kuyazingatia. Tuwekee na Kiswahili. Matthew 8:28-20. Na hii process ya kufunza, hii ni process ambayo haina mwisho. Hakuna kugraduate from this process. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi watu wana graduate na wanaita wengine wao ndio watoto wa kiroho. Sisi ni watu wazima wa kiroho, wale ni watoto. Na ukisikia mtu amesema yeye wale ni watoto, yeye anasema yeye amefanya nini? Ametosheka. Bwana yetu asifiwe. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Bwana yetu asifiwe. Yaani hii process haifai kuwa na mwisho, but nowadays inakuwa na mwisho. Na hii process, unfortunately, it is one of the neglected part in the making of the disciples. Na ndio maana tunapata church members who are not disciples of Jesus Christ. Because what we were taught is to become faithful members of our denominations. But we were not taught to observe what Jesus had commanded. What we are taught is to become members of the church and to be in good records. Venye daktari alikuwa anasema ya kwamba huyo mtu anasema ya kwamba hata nikifa jina yangu iko kwa kitabu cha kanisa, kwa hivyo nitazikwa na kanisa. Sasa we reduced mambo na ufalme na responsibility tu za kuzika watu. Bwana yetu asifiwe. We are not teaching them to become the disciples, but we are teaching them to become good members of the church. Not even the church, because the church is the church of God, of the denominations. Bwana yetu asifiwe. So this is where we are failing. And we thank God because of Matthew. Sasa tumeona jinsi what we are supposed to do. Kuna mambo ya ufalme, kuna tabia za ufalme ambazo zinafaa kuanza kuonekana. So once you are made a disciple, that is not the end. You are expected to keep observing the commandments. And you are taught to follow these commandments. You are being taught to submit yourself to the will of God. You are being taught to ensure that everything that Jesus taught, you are able to observe them. And I want to say, hii haina mwisho. Bwana yetu asifiwe. Hii haina mwisho because we are still yet here on earth. Lazima tuendelee kujifunza jinsi ya kuobserve mambo ya Mungu. I was trying to think, what are we supposed to teach them? And if we can be able to look from the book of Matthew. Matthew is a very rich book. We can be able to see Matthew with the content of what these people who have come into the kingdom, what we are supposed to teach them, what they are supposed to observe about the kingdom. Number one, just like what Daktari have just mentioned to us about the Sermon of the Mountain, chapter 5 to chapter 7. Hizo two chapters, they teach us about the moral and the ethics of the kingdom, the attitudes, the virtues, righteousness ni nini katika ufalme. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe.
Sasa hawa ni watu wamekuja kutoka kwa vikundi vingine na tumewajoin katika kwa ufalme wa mbinguni. Wamekuja na mitazamo tofauti. Wamekuja wakijua ya kwamba wewe kuwa mkubwa sio usabu wengine. Wewe kukuwa mkubwa ni ukue served. Sasa ukikuja katika huu ufalme, lazima hiyo mtazamo tuubadilishe. Tukuambie ya kwamba wewe kuwa mkubwa ni kutumikia wengine, sio kutumikiwa. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu walikuwa wanamuuliza ni nani wa kwanza, anawaambia ni mwenye mdogo sana. Alikuwa anajaribu kuwabadilisha mitazamo. Anawaambia ya kwamba you have been told to do this. Anawaambia but now I tell you this. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni the moral ethics of the kingdom. Wanafunzwa mambo ya righteousness in the kingdom. Wanafunzwa mambo kama hizo za beatitudes in the kingdom, being merciful, to observe all that, kufunzwa hizo. Hiyo ndiyo inatengeneza mtu kuwa a disciple of Christ. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Ya pili, nilikuwa naona ya kwamba it is to teach them to expand the kingdom. Wao wakikuwa already disciples, na wao waende wakamake other people's disciples. Na hiyo sana sana tunaiona katika Matthew chapter 10, the expansion of the kingdom. Na ya tatu, it is teaching them about the kingdom of heaven, the character of the kingdom of heaven. Ufalme wa mbinguni unakaa namna gani? Na utapata especially katika mlango wa 13 Matthew akiwaambia ya kwamba the kingdom of God is like, the kingdom of God is like, ufalme wa mbinguni unakaa hivi, ufalme wa mbinguni unakaa hivi. So wakikuja, like now what we have been doing for the last 3 days, we have been teaching ourselves how the kingdom of God looks like. Bwana yetu asifiwe. Na ya nne, it is the relationship in the kingdom, community relationships in the kingdom. How should we relate with one another in this kingdom? Sio unakuja kwa huu ufalme na venye ulikuwa unaongea na huko unaendelea tu kuongea hivyo. Bwana yetu asifiwe. Unakuja kwa huu ufalme na venye ulikuwa unavaa na huko unaendelea kukaa kuvaa hivyo. Unakuja kwa huu ufalme na venye ulikuwa una relate na watu kule nje unaendelea kurelate hivyo. Lazima ufundishwe how to relate the relationship in this kingdom, the community relationship in the kingdom of heaven. Bwana yetu asifiwe. Na ya tano, we teaching them about the fulfillment of God's time in the kingdom, ama the future of the kingdom. Huu ufalme unaelekea wapi? Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. So by doing all this, we are making the disciples of Jesus Christ. We are making the disciples of Jesus. Na nilikuwa nauliza, now Yesu aliwaambia awafunze, lakini he didn't give them the formula of how to teach them. So I was asking myself, how were they supposed to teach them? How are they supposed to teach them? And I was seeing, like in the book of Matthew chapter 23, verse 1 to 7, alikuwa anataka ya kwamba they will practice what they teach. Kuna mtu anaitwa Palmer anasema ya kwamba you teach what you are. Bwana asifiwe. You cannot teach what you are not. You teach what you are. You are. Kenye uko ndio unafunza. Kenye hauko hauwezi funza. So he was trying to tell them, msiwe kama Wafarisayo na the scribes ambao kenye wana practice hicho sio hicho ambao wanafunza. So the best way, kama venye Dr. Oduor amesema ya kwamba ni ukiwa pale kibandani, ukiwa pale sokoni, kenye una practice, watu wakikuona unawafunza. Bwana asifiwe.
Wakikuangalia hivi wanaelewa huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Maana what you are teaching is what you are practicing. So one way we teach people in this kingdom is by practicing being a disciple. And these people, they can observe us and they can learn how to obey what Jesus commanded us. Bwana asifiwe. Sasa nikuulize wewe, unaona kama umekuwa ukifunza watu ama umekuwa ukidistract watu? What is practice and what should be practice? Ndio maana tukisema ya kwamba love your enemies, you should show it by practically. Tukisema ya kwamba nini gani ingine, be merciful, you should show it practically. Bwana yetu asifiwe. Tukisema gani ingine ambayo tumeonyesha kwa attitude? Gani ingine? Sorry? Humility. Tunaiona direct. We should teach practically. We should live practical way, practical virtues of the kingdom. So some of the teachings in this kingdom, a higher percentage, they are not taught from the pulpit, but they are taught outside there. Bwana yetu asifiwe. But we think that they are taught here, but mostly yanafunzwa huko nje. Tukisema tusameheane, we can easily say it here, but implement it down there, hapo ndipo shida inaingililia. Bwana yetu asifiwe. Lakini you cannot make disciples if you yourself you are not a disciple. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio shida tuko nayo siku ya leo kama kanisa. The people who say they want to make disciples, first, wow, they are not disciples. Si tumeona mambo ya traits of the disciples. Si tumeona mambo ya ufalme. Wanaambia watu kujeni kwa ufalme, lakini wao they are not of the kingdom. Now that's the biggest challenge. So we have first of all to be the disciples for us to make disciples of Jesus Christ. Nataka kukuuliza wewe, are you a disciple by the way? Ama you are a member of Pefa Joy Sanctuary? Are you a disciple? Aya, by the way, hebu uliza wewe mwingine, are you a disciple ama tu wewe ni member wa kanisa? Are you a citizen of the kingdom of God ama you are wewe ni supporter? Bwana asifiwe. The second way nilikuwa naona ya kwamba wanafaa kufunza, and we can see it in Matthew, is how Jesus was teaching them is through commending and rebuking. Yesu alikuwa anawacommend na alikuwa anawarebuke. Through commending and rebuking, it is one of the way of making disciples. Sasa hapa ndio shida kubwa iko. Maana especially hiyo ya rebuking hatuipendi. Ndio maana daktari alikuwa anasema ya kwamba siku hizi watu hawataki kuambiwa mambo ambayo itafanya nini? Itawakasirisha. Wanataka kuambiwa mambo ambayo wanasikia ikiwa mzuri. Lakini one way of making disciples in this kingdom is through commending people, at the same time with the same measure rebuking them. Lakini sasa wewe rebuke mtu, atakuongelesha tena? Na unajua mtu huwa hajioni. Bwana yetu asifiwe. Siku hizi hata kuna watu huwezi ongelesha, hata ukiona akienda kwa shimo, shimo sasa huyu ataambiwa na nani? Maana unashindwa, atakusikia kweli? Because We are not welcoming a rebuke. Bwana yetu asifiwe. If we commend alone, tukicommend tu bila kurebuke, is dangerous. And also if we rebuked without commending, it's also dangerous. Bwana yetu asifiwe. These two have to work together. The act of commending and the act of rebuking. Lazima we rebuke, and at the same time, with the same measure, we have to at the same time commend and rebuke at the same time, both of them together. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. As I was looking through the book of Matthew, I saw these two ways of making disciples. One, first of all, you have to be disciple yourself, and then you practice what you are teaching so that you can be able, other people can be able to observe and learn from it. Secondly, you have to commend and also rebuke. Bwana yetu asifiwe. Wapendwa, hakuna haja ya kukaa kanisani miaka yote, lakini mwisho mwisho Yesu akwambia ya kwamba hakujui. Itakuwa ngumu, itakuwa uchungu, maana ulijitoa, uliingia kanisani, lakini pale mwisho kwa sababu haukupenda kusikia wacha wacha hivi, tembea hivi, uambiwe we enda na huko, mimi sikujui. Na ulikataa kufanya mambo makubwa makubwa ya kusaidia hapa duniani kama kuiba, yani stealing like others are doing. Sasa wewe ukateseka hapa duniani, napenda mbinguni uteseke. Hata hapa hatutateseka hapa pia, si ndio? Bwana atatusaidia sana. Lakini sio vizuri wapendwa, tukubali. Wacha kukemewa na mtu ama mchungaji ama another friend. Watu hata wapendi kukemewa na Roho Mtakatifu. Bwana yetu asifiwe. Wakati wanaonekana, wakati Roho Mtakatifu anamulika mtu, ama wakati unamulikwa kabisa, watu hawapendi hiyo. And we cannot be the genuine disciples of Jesus unless we are being corrected. Unaonekana venye unaenda, unaambiwa, ukiendelea hivyo unaenda wewe utapotea. Bwana yetu asifiwe. Wewe ukiendelea kuwa na huo moyo mgumu wewe mimi sikujui. Pendwa, itakuwa ngumu. Tutajaribu kusema nasi tuli nini? Nasi tulikuwa Joy Sanctuary. Nasi tulikuwa Pefa, nasi tulikuwa kanisa ambao maybe huko. Lakini utaambiwa enda na huko, mimi sikujui. Bwana yetu asifiwe. We have to accept to be true disciples of Jesus Christ. Na nikimalizia, tunaona ya kwamba huyu mfalme ambaye ameinuka na anatawala, this risen king, his final concern of this king is not building, is not program, is not institutions. His great final concern, it is disciples. Najua maneno ya mwisho ya mtu inakuanga muhimu sana. Sasa maneno ya mwisho huyu mfalme ambaye anatawala, huyu the risen king and the reigning king, his final concern is making of disciples. Na hapo ndipo tunaingililia sisi. Anatuambia ya kwamba endeni ulimwengu wote mukafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Praise the name of the Lord. And this kingdom, it grows when people submit themselves to the king. So what this more of making discipleship mean? It means that we are training people and we are helping people to ensure that They submit themselves to the king. They follow the ways of the king. They obey or they observe the commands of the king. And they also help others to do the same. Bwana yetu asifiwe. So the kingdom grows by people submitting to the king. They follow his ways, they obey his commands, and also they help others to do the same. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. So the mission continues because the king is still reigning. Hata kama he is not physically here with us. Hiyo verse 20 inatuambia kwamba I will be with you always. But the mission of making disciples, he made the 12 disciples, but that mission of making other disciples still continues. And we are the ones to continue with that mission of making other people to be the disciples of Jesus Christ. Bwana yetu asifiwe. So the first question I would ask you to ask yourself, are you a disciple? Are you a citizen of this kingdom? And if you are, then you have a command to make other people the disciples of Jesus Christ. Bwana yetu asifiwe. You are being asked to go and bring others to the kingdom. Not just bringing them, but training them to observe, training them to follow the ways of the kingdom. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. And I'll bring it to an end at that particular point, the first part of